Nusu fainali dhidi ya Yanga Princess, lakini shindano la Ngao ya Jamii rasmi linaanza hiyo kesho. Filimbi inapulizwa unakutana dhidi ya Yanga Princess ambao wameonekana katika wakati huu wamejiimarisha vya kutosha. Kwenu mnakwenda namna gani kwenye mchezo huu wa nusu fainali na shindano lenyewe?
Kwanza salamu alaikum. Naam, kwanza tunashukuru Mungu kwa maana ya kile ambacho kiko mbele kwetu kimefika wakati sahihi, lakini pia tuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa sawasawa kwa kile ambacho kimepangwa kiweze kufanyika vizuri. Tunaamini kesho ni mechi ya Ngao ya Jamii inakutanisha Simba na Yanga, kwa maana Yanga wana mipango yao, Yanga wana usajili wao, Yanga wana kitu ambacho wanatafuta huko ambacho wanakoni. So mzungumzie sana Yanga, anazungumza katika mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii. Sisi ni watetezi wa Ngao ya Jamii. Kwa tunaamini kabisa maandalizi yetu yanaendelea kuwa vizuri kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikifanya, kwa maana rekodi yetu tuweze kuivunja sisi wenyewe. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wote wako salama, wachezaji wote wako fiti katika hali ya mchezo wa kesho na kuwafurahisha wanasimba. Kwa kikubwa, wapenzi na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Naamini uwanja wa KMC ni uwanja ambao uko center, uko karibu, basi wajitokeze wapate burudani nzuri.
Ambayo inawarudisha nyuma au imekuwa morali zaidi kwenu?
Simba ipo vizuri kwa sababu mashindano kuna kushindwa na kushinda. Masuala ya watu walitamani sana Simba na viongozi wake na mashabiki wote na wapenzi wote wa mpira, kila mechi ambayo wanacheza Simba Queens wanatamani kupata ushindi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi ya kesho.
Swali lingine?
Coach Mgosi, nataka kufahamu ni ngapi kuelekea mchezo kesho dhidi ya Yanga ambayo msajili mawili mapya, lakini pia baadhi ya wachezaji wametoka kwenye kikosi chako. Huoni inakupa ugumu sana? Lakini swali la pili, kwa kauli yako ambayo ameongea kocha hata golikipa mwenyewe hawezi kufunga, manake uwanjani unaonyesha wapinzani kwamba.
Kwanza katika upande wa nyota nyingi, nafikiri ni mawingu yanakuwa nyota nyingi kwa sababu yanatakuwa yanatumulikia kwa wachezaji. Sidhani kama kuna nyota ambayo inacheza katika mpira. Kwa mimi naamini Yanga amesajili vizuri na Simba wamesajili vizuri. Kwa upande wa Simba na Yanga, naamini Yanga wanatamani kuwa kama Simba. Sisi hatutamani kuwa kama Yanga, tunatamani kuwa ya kwetu mazuri zaidi, kwa maana wao wakisajili ndo wameanza kusajili vizuri, lakini sisi tumeanza usajili kutoka miaka nyuma mitatu iliyopita. Kwa kikubwa nafikiri ni kuhakikisha kwamba wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba kuweza kupata mbinu za walimu kuweza kujitoa katika mechi ya kesho. Lakini naamini kabisa katika mchezo wa kesho uko fair, uko vizuri, na kwetu sisi tumejiandaa kutetea kile kitu ambacho tumefanya. Lakini pia katika swala lako la pili, na mimi ninaeleza kabisa Edina alitoka kidogo kwenye mpira wanawake, kwa kesho nitamkaribisha kuweza kupata burudani nzuri, lakini pia ile iliweze kujipanga vizuri katika mashindano ambayo yanafuata kwa maana ya ligi. Kwa kesho nitamkaribisha ili ajue ugumu wa ligi unakuwa vipi.
Asante. Naitwa Juma Mohamed kutoka Kocha, ameenda kwenye mechi ya kesho, lakini tayari nyie jukumu lenu mlishaanza kuchanganya kwa sababu mlianzia kwenye mashindano yale ya qualification ya Champions League na mlicheza mechi nyingi za kushindana, lakini mnaenda kucheza na mpinzani wenu mpya na bahati nzuri wamemrejesha mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mechi hizi. Hii kwako kiufundi na benchi lako zima kiujumla inawapa confidence kiasi gani, lakini inaichukua tahadhari kiasi gani, kwa sababu imeonekana kwamba mnaona ubora wenu kwa namna ulivyokuwa kwenye haya mashindano na mabadiliko
Kikubwa ni mechi ya ni ngumu. Tunawaheshimu Yanga kama ni wapinzani, tunaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa katika swala la kijina. Simba na Yanga ni kitu ambacho kinaleta ushindani mkubwa na mwamko mkubwa kwa wapenzi. Kwa maana kwa Yanga tunawaheshimu japo kuwa tu katika rekodi tunaongoza kuwafunga mara nyingi, lakini sio sababu ya sisi kurudi nyuma kwa kujiandaa vizuri kile ambacho kipo mbele kwetu. Kwa maana Yanga ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri, wana benchi lao zuri, lakini vile vile na Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu na kusonga mbele katika fainali na hatimaye tuweze kuchukua tena Ngao ya Jamii.
Swali lingine? Sawa. Mgosi, unakwenda kwenye uwanja wa KMC Mwenge pale. Timu hizi zinapocheza Simba ina mashabiki kila kona. Kesho mtakuwa kwenye eneo la Mwenge, uwanja wa KMC.
Mashabiki wanakufuatilia sasa hivi tukiwa tuko live kupitia Azam TV. Zungumza na mashabiki kuelekea kesho, ukiwaita waje kwenye uwanja.
Na kwanza niseme kwamba washabiki na wapenzi wa mpira tunawaheshimu sana, tunawathamini sana, lakini vile vile tunaamini katika mpira wa wanawake, mpira unaendelea kukua kwa sababu ya kwao wao. Kwa hiyo tunaomba sana pale ni karibu na hakuna kiingilio, kwa maana ni wao wenyewe sasa kuweza kuja kuweza kufanikisha kile ambacho kinafanya na kina wadada, lakini vile vile kwa support ya kina dada, lakini kuona hali ya mpira wa Tanzania kwa upande wa wanawake umefikia katika level gani. Kwa kikubwa na rai yetu sisi tunaomba kwa radhi kabisa, kwa maana wajitokeze kwa wingi, wale wapenzi wa Yanga waje washangilie Yanga, na wale wapenzi wa Simba waje washangilie Simba, na wale wapenzi wa mpira waje wapate burudani katika siku ya kesho. Kwa maana mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 3, saa 4, naamini hicho kwa wito wetu tunawahitaji sana katika mechi ya kesho, lakini vile vile tunawahitaji sana katika ligi hii ya wanawake kuweza kuona, lakini kuweza kuwazungumzia, lakini pia waandishi wa habari wajitahidi kwa kufanya kile kitu ambacho ni mwamko kwa soka la wanawake. Kwa hayo yote nasema kwamba karibuni sana katika mechi ya kesho, karibuni kupata burudani, lakini vile vile karibuni kuja kusupport Simba kwa sababu ndio timu ambayo imetawala katika mpira wa wanawake.
Asante Mgosi, naomba sana la Ngao ya Jamii. Na sasa kwa upande wa wachezaji yupo mwakilishi wao hapa Kate Densa ambaye anazungumza kwa niaba ya wachezaji. Shindano la Ngao ya Jamii Feti linaanza kesho na mchezo wenu wa kwanza nusu fainali mnacheza dhidi ya Yanga Princess. Kwenu wachezaji kwenda kucheza mchezo huu wa kwanza dhidi ya Yanga Princess, inakwenda vipi kuikabili?
Kwanza asalamu alaikum. Na pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri na nina imani kila mmoja, kila mchezaji aliyoko kambini kwa Simba Queens amejiandaa kwenye nafasi yake, na kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri mazoezi kukabiliana na dabi hii. Na imani kila mtu ana wish kufanya vizuri, na sisi kama Simba Queens hatutowaangusha mashabiki wetu, tutafanya vizuri na tutapambana kesho inshallah.
Pambana kesho, hawatawaangusha mashabiki wao, anasema Kate Densa. Maswali?
Kwenye swala la pressure, kwa sababu ukiwa una pressure kubwa unaweza unaharibu. Kwa hiyo mimi nina imani kila mmoja ana morali yake ya kutosha. Sisi tunawaheshimu Yanga Princess, ni timu nzuri, na sisi kwa upande wetu pia Simba Queens tuko vizuri. Kwa hiyo nina imani kesho atakayepambana ndo atapata matokeo mazuri.
Sauti za Dede na Sport. Fatuma Isa Maoni, kwanza hongera sana kwa
Asante.
Swali langu la msingi kabisa nataka nikuulize wewe mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Queens. Yanazungumza ni kwamba kuna lazima mmoja na hakuna watu. Unaweza kusema Yanga ni kibonde wako?
Siwezi kusema hivyo kwamba Yanga ni vibonde wetu, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo unaweza ukasema leo hii kibonde wenu halafu baadaye ikakugeukia wewe. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia kwamba kwa upande wangu Yanga ni timu nzuri na sisi pia Simba Queens ni timu nzuri, na timu yoyote ambayo itafanya vizuri kwa wakati huo basi itakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi nina imani kupitia hicho kila mmoja atajua kwamba yupi ni mzuri, yupi si mzuri.
Swali lingine? Yes.
Tukimbie kidogo. Naitwa Juma kwa mara nyingine. Feti, wewe ni mchezaji mkongwe kwenye kikosi cha Simba. Inawezekana swali hili lisikae sana pilipili kuelekea kwenye mechi ya kesho, lakini wajibu wako unapendezesha sana watu wengi kutazama, na hii ni mechi ambayo watu wengi wanafuatilia Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla. Kwenye mechi ya kesho, wajibu wenu unataraji pia kureflect kile unachokionyesha uwanjani. Tarajie nini cha wanawake na siku ya kesho?
Cha kwanza naweza nikasema kwamba hii ni mechi kubwa sana ambayo kila mmoja anaifuatilia, na mpira wa wanawake sasa hivi umekuwa wenyewe mnaona, na kupitia soka la wanawake tunafanya vizuri sana na tunawakilisha vilabu vyetu pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nina imani kesho kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake, lakini sisi Simba Queens kupitia uwanja wa mazoezi tumefanya vizuri na kile ambacho tulichofundishwa basi tutakifanyia kazi katika mchezo wa kesho, na nina imani tutawakilisha vizuri inshallah.
Sawa. Swali la mwisho.
Malipo ya mwanasi ya maswali. Sawa. Mgosi na Feti, kesho ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Princess, na mmezungumza hapa kuelekea kwenye mchezo wenyewe dhidi ya Yanga Princess kesho.